Hivyo nisaidie Matendo ya Mitume 7:56.
Ndiyo. 7:56, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 56, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio. Ndio.
Inasema akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Hey. Akasemaje? Ninaona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu akiwa mbinguni anaonekana, haonekani?
Anaonekana.
Na Stefano alimuona akiwa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Yeye alisema Yesu akiwa mbinguni hafanyi nini? Na Stefano alifanyaje?
Haonekani. Alimuona.
Sasa kwa mbona Stefano alimuona akiwa mbinguni, tena akamuona akiwa mkono wa kuume wa Mungu? Nyinyi mmepotea na hamjui. Mnadhani ya kwamba nyinyi mko sawa na mmepotea. Msomaji, Alafu akasema hivi, mimi nimesema Mungu anaitwa Yehova.
Mwalimu. Ndio. Ndio.
Mimi nilisema Mungu anaitwa Yahwe, si ndio?
Ndio.
Na si nilisoma na nikasema Yesu anaitwa Yashua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo jina Yashua ndani yake kuna jina la Yahwe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ameguza, ameguza, Amekuja akatoa andiko, Mungu hawezi kuwapea masanamu sifa zake.
Hajagusa. Hajagusa.
Ni kweli Mungu hawezi kupea utukufu wake masanamu, lakini tunauliza Yesu, wewe Yesu, utukufu ulio nao umetoa wapi? Msomaji, 17:22 Yohana.
Mwalimu. 17:22, kitabu ni cha Yohana.
Changamka.
Biblia inasema hivi Katika 17:22 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Twende.
Nami utukufu ule ulionipa,
Yesu anasema utukufu ule, utukufu ule.
ulionipa, ulionipa, utukufu.
Kwa hivyo Yesu alipewa Nani alimpa Yesu utukufu?
Baba yake.
Alijipea ama alipewa?
Alipewa.
Yesu anasema utukufu ule uliye Wewe ukija utuambie.
Ulionipa.
Yesu anasema alipewa utukufu. Aliyempa Yesu utukufu ni nani? Ukija utuambie. Yesu anasema ni baba yake. Wewe unasema Yesu hana baba. Kwa hivyo nyinyi hata kukubali Yesu ni mwana wa Mungu ni matatizo. Msomaji, akasoma Habakuku, maana naona Yesu anaitwa Bwana Yehova.
Mwalimu.
Nilikuambia mapema ya kwamba jina la Mungu liko ndani ya yeye,
liko ndani ya Yesu.
Sasa nisaidie Zaburi 110 mstari wa kwanza.
Zaburi 110 mstari wa kwanza.
Soma.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Ati nini?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Ati nini?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Ufanyeje?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Hey.
Uketi mkono wangu wa kuume.
Kwa hivyo Bwana anamwambia Bwana aketi mkono wake wa nini?
Wa kuume.
Swali kwa hawa watu, huyu Bwana anamwambia Bwana aketi mkono wake wa kuume. Nani? Bwana, Bwana wangu uketi mkono wangu wa Yeye akasema anataka nimuonyeshe Mungu wangu ameumba nini.
Wa kuume.
Si alisema hivyo?
Ndio.
Nisaidie Waibrania 1:2.
Waibrania 1:2.
Mungu ameumba kupitia Yesu. Mbona nyinyi mnamkataa Mungu? Why? Kwa nini mnakataa baba wa Yesu? Sikia hiyo.
Inasema katika 1:2.
Ndio.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
Mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana
aliyemuweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Hey. Kumbe Mungu anasema na sisi katika nani?
Katika mwana
Ambaye katika yeye aliufanya nani?
Ulimwengu.
Kwa hivyo kuna Mungu aliyefanya nini?
Ulimwengu.
Kupitia nani?
Yesu Kristo.
Mungu alifanya nini?
Ulimwengu.
Kupitia nani?
Yesu Kristo.
Mungu alifanya nini?
Ulimwengu.
Kupitia nani?
Yesu Kristo.
Kuna Mungu na kuna nani?
Yesu Kristo.
Aliyeumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Wakolosai 1:15 na 16.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yesu ni mfano wa nani?
Wa Mungu asiyeonekana.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Kuna Mungu.
Yesu ana mfano wa nani?
Wa Mungu asiyeonekana.
Mungu wa Yesu ana mfano wa nani?
Wa Mungu asiyeonekana.
16 soma.
Kwa kuwa katika yeye, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Katika Yesu, katika Yesu Wewe vitu vyote aliumba.
Vitu vyote viliumbwa.
Vitu vyote aliumba.
Vitu vyote viliumbwa.
Kwa hivyo kuna yule aliyeumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Kuna yule aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Katika yeye vitu vyote vilifanyaje?
Viliumbwa.
Katika Yesu vitu vyote vilifanyaje?
Viliumbwa.
Mungu aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Yesu ni mfano wa Mungu Yesu ni mfano wa Mungu
asiyeonekana. asiyeonekana.
Kuna Mungu na kuna nani?
Yesu Kristo.
Yesu.
Mnasoma Biblia gani? Mnasoma Biblia gani? Msomaji?
Mwalimu, unajua pia kuna kicheko ya aibu.
Ni kicheko ya kusema hai, hiyo nimenaswa.
Ndio,
Sasa baadaye aliye anacheka, si ndio?
ndio,
Sasa akaja akaniambia mimi kama niko kwa Wayahudi, si ndio?
ndio,
Yesu alisema mimi na Baba tumo.
Tu moja,
Yesu alisema mimi na Baba tumo.
tu moja.
10:30 Yohana.
Je,
Wewe umesoma 33, hujasoma 30. Tena hujasoma 36. Hawa watu ni wa wapi hawa?
inasema
Hawa ndio wachungaji mnategemea? Kama hawa ndio mmetegemea, wacha niwaambie, mumepotea na mumepotezwa na wao hawa. Soma hiyo.
10:30 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Je, inasema mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja.
Je, Yesu alisema ati mimi na, kumbe Yesu anasema ana nani?
Yeye na Baba, yeye na Baba
Yeye na nani? Kumbe kuna Yesu na baba yao wana umo.
na Baba yake wana umoja, si